Leo nipo kwenye ukaguzi wa barabara ya Kapala Msenga Ifumi yenye urefu wa kilomita 12.1 katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi. Hii ni mojawapo ya kazi za fedha za tozo ya mafuta shilingi 100 100, na mkataba wote una jumla ya shilingi milioni 425, na kipande hiki cha kilomita 12 kama nilivyosema, kazi kubwa inayofanyika hapa kama mnavyoona ni ujenzi wa mifereji ya pembeni, lakini vile vile na kutengeneza tuta la barabara. Barabara hii itasaidia sana kwenye utoaji wa mazao, lakini vile vile kuingiza pembejeo za kilimo. Faida nyingine ya barabara hii sasa inatumika kama sehemu ya barabara ya kutokea bandarini Karema. Kwa hiyo ni barabara ambayo ni ya muhimu sana, na ndio sababu na sisi tumeona tuifanyie matengenezo ili angalau iweze kupitika.
Mwanzo barabara ilikuwa inasumbua kwa sababu kulikuwa hii mifereji ilikuwa haipo, ilikuwa barabara inaharibika masika, kuna kwa mito zinapasua barabara. Lakini kwa sasa hivi kwa maboresho kama haya barabara itakuwa nzuri na tutapata mafanikio mazuri.
Usumbufu uliokuwepo, hii ardhi ina asili ya mmomonyoko kiasi kwamba masika zikifika, yani kuna uharibifu unafanyika sana kwa kutokana na mvua yenyewe. Hivyo kulingana na jinsi gani ambavyo tayari kumekuwa na uboreshaji wa kuweka mifereji kwa ajili ya kuepusha yale maji ambayo yangeweka athari kwenye miporomoko ya maji kwenye barabara na kuweka mifereji, kwa kweli itakuwa ni jambo la busara sana. Na kitu ambacho ni cha msingi zaidi ni kwamba tayari hata sisi mazao yetu kutakuwa na uzuri zaidi kutoa mazao hapa kupeka bandarini, na pia mapito wa kutoka hapa kwenda Mpanda huko kutakuwa na uwepesi zaidi. Na sana tunamshukuru Samia kama rais wetu, tayari kuna wepesi ambao umepatikana kwa ajili ya usafiri wa barabara hii.
TARURA, tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.